Kesho. Na vizuri zaidi unavyojua kwamba sifa kubwa ya mzazi ni kujua makuzi ya watoto wake, na ndio maana unaona leo hii tumekuja kuangalia watoto wanacheza vipi vikopo. Kwa hiyo sasa hivi wanaoga, wanaenda kulala, asubuhi tuwaagize kwamba nini wafanye, kama kwenda shule kwanza au kwenda kumwagilia maua. Hicho ndio kitu ambacho wanatakiwa kufanya. Na pia watu wengi wanaweza kuwa wanaogopa kwamba watu wamefanya mazoezi hapa kwa kama 42, sisi tuko watano. Kumbukeni kwamba toka kwenye pale sokoni Stereo kuku unakuta wengi kuliko wauzaji, na kisu kimoja tu kinachinja wote. Kwa hiyo sisi uchache wetu tunaweza kumwadhibu kila mtu. Alafu pia lazima mjue kwamba nasaba ya kwetu sisi na kuwa na wake, maana yake sisi ndo tunategemewa katika kuhimiza na kutengeneza misingi bora ya maisha. Ushaelewa? Hawa watu ambao hawajaoa hawawezi kuitwa kwenye vikao vya maana. Unaona? Na pia mimi nimeona kuna watu wengine wana miaka imevuka 40 kwenda mbele. Ukimwona mtu ana miaka zaidi ya 40 hajaoa, huyo mtu anaitwa mushkeli. Wewe uwezekano una miaka 60 wewe una mke mpaka dunia ya leo. Ushaelewa? Watoto wadogo ndo wanatakiwa wawe bado hawajaoa, wanaandaliwa. Kwa hiyo mimi naamini hata akina kama mwakani atakuja kwenye ndoa, mtu kama Mbwiga yetu tunamuita nani?
E bwana, uzee wa Simba sio ujana afisi, ondo ondo mlezi wa wana mbwiga mbwiguke mkole wa nyani kibwa mkia. Sisi wanasema hatujaoa, tunaogopa ogopa maisha nini? Sisi tuna mipango. Huwezi kukurupuka kurupuka tu mama baba Asumani, mama baba Bakari, mara baba Tomasi, baba nini, mtoto wako mwenyewe baadaye anaendesha vibiliti tu. Unafeli. Kwanza we mipango yako rekebisha. Na mimi team captain wa kudumu, watoto wangu dagaa udagaa, na mimi ndo kiliona hivyo ndo steering ilo la Kichina sio. Na wewe akisema wewe mtu sema sina mushkeli, basi anipe binti yake aone. Kama sikumpa dozen kama mtangazaji wa Clouds. Kwa sababu mimi niko vizuri wa Simba sio ujana fisi, hichi kisu cha bucha kinakushana ukali wake. Ndio maana watoto mimi wananikubali. Alafu kingine hawa hawana discipline. Wao wamepanga waje kwenye mazoezi hapa. Wamekuja watatu. Sasa wana mipango hawa. Yaani hawa wanaishi zamani zamani. Sisi tu, yani kama airport ndege ishakosa hawa. Lakini sisi tuko vizuri, tuko organize, afu watu tu wasomi wasomi na mipango. Na sasa hivi vijana sasa hivi wakimbilii kuoa kwanza, kwanza mipango. Sio unakaa wewe umeoa mwanamke anakwenda unakwenda dukani, unga robo, change rudi, afu umeoa nini? Blender yenyewe huna, hata juisi kula. Corona mawazo, wana stress. Wana stress, wamevurugwa, wamekuja mazoezini watatu tu. Sasa wana mipango. Yaani hawa malofa. Yaani malofa, sasa tuko vizuri, utango utambaye ungendani ukazae. Tunawapa tatu na Mwanahamisi juu na Jumane atakuja.
Maandalizi ni mazuri na isitoshe kwamba sisi wachezaji ambao tumeoa tuna ustahamilivu mzuri, lakini pia naweza nikasema kwamba ni wachezaji ambao tumetulia kwa sababu hatuna mawazo sana. Ukiangalia tunakula kwa uhakika, tunaishi, tunajua tunaishi wapi, tofauti na wachezaji wa timu ambao hajaoa. Mpaka inafika wakati, inafika usiku mtu ajua anaenda kulala wapi. Kwa hiyo wana mawazo. Sisi hatuna mawazo hayo. Sisi hatuli tu magengeni kwa mama ntilie, tofauti na wachezaji ambao walikuwa hajaoa. Kwa hiyo sisi kutokana na maandalizi yetu tulivyojiandaa na kutokana na tulivyojipanga, kwa upande wetu sisi timu ambayo wachezaji walioa, naamini kesho tunafunga bila wasiwasi wote.
Kwanza tunamshukuru Mungu, tumefanya mazoezi ya mwisho leo ya kurelax japo kwa uchache, wachezaji wetu wamejitokeza kadha wa kadha. Unajua sisi watu wenye ndoa asilimia kubwa ni watu wazima kidogo, tuna shughuli nyingi za kufanya, na mojawapo ni hii starehe ya mpira wa miguu, na kufungwa na vijana kama hawa ambao hawajaoa bado kuna namna itatuvunja moyo. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba mashabiki wetu tumejiandaa vizuri, tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Kila mtu morali iko juu, kuanzia ngazi ya uongozi, kocha Thabit, meneja Ahmed Ali, team captain Anuari Binde na wale wawili wote ambao watanipa assist kesho za kuweka goli mbili. Na goli zangu mbili kesho dakika 10. Hata kama sitakuwa sijamalizika, nitatoka niende nikamalizie muda wangu, lakini nitakuwa nishafunga goli zangu mbili. Kikubwa ambacho tunakiangalia ni huu umoja wetu ambao tunajaribu kuutengeneza kama waandishi wa habari za michezo Tanzania.
Bwana, kikubwa ni kwamba sisi tuko vizuri, yani tuko vizuri na tuko sawa sawa. Kitu ambacho ningependa wafahamu, yani hawa wasiooa kwa maana ya vijana wa kihuni na watu wengine wote wapenzi wa soka, mashabiki zetu, ni kwamba kikombe cha maji hakibadili chochote kwenye pipa la maziwa, lakini kipande cha limao kinaweza karibu hata ndoo 10 za maziwa. Kwa hiyo yani sisi tumeshapitia mengi sana, tumeshakumbana na vitu vingi sana. Hawa vijana wadogo hawawezi kutubabaisha. Sisi hatuwezi kukaa tufikirie eti dada yake atakula nini, tufikirie mama yake mdogo atakula nini, alafu bado tufikirie tutamfunga vipi. Hilo swala la kuwafunga sisi limeshakuisha. Yaani hatujui kama goli tunafunga upande wa kusini au goli la kaskazini, lakini idadi ya magoli tumekubaliana kwamba goli wanazokufa ni 7.
Tunashukuru Mungu leo timu ya wasiooa na timu ya wale wenye ndoa wamefanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho. Unajua Idea kubwa, watu wengi wamekuwa wakiuliza kwa nini umekuja huu mchezo ambao unaonekana umeteka hisia za watu wengi. Unajua idea kubwa, tumeona tamko la Rais Magufuli kwamba michezo inatakiwa irejee Juni mosi, na tukaona tahadhari nyingi zikitolewa kwa timu, zikitolewa kwa baadhi ya wachezaji jinsi gani ya kuchukua tahadhari ya kushiriki kwenye michezo pindi ambako itakuwa imerejea. Lakini kundi la waandishi wa habari ambao ndio wadau wakubwa wa masuala ya michezo kama likawa limesahaulika hivi. Kwa hiyo tukasema tuwasiliane na Wizara ya Afya kupata wataalamu ambao watakuja kutoa semina elekezi kwa waandishi wa habari jinsi ya kuripoti michezo katika kipindi hiki cha janga la corona. Kwa hiyo tukaona kuna ugumu labda wa hawa watu kufika katika kila newsroom kwa sababu muda nao ni mdogo uliobakia. Tukasema tutafute kitu ambacho kitaorganize waandishi wote kwa pamoja and then tukapata hiyo seminar. Kwa tutumie huu mchezo wa watu ambao wapo kwenye ndoa na watu ambao kwenye ndoa wakishakutana pale wafanye hiyo seminar, wazungumze, wapewe semina elekezi jinsi ya kuripoti michezo and then tupate burudani. Na ndio maana unaona tumeshirikisha pia shirikisho la soka nchini TFF. Mgeni rasmi wetu wa kesho ni katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao, ataongozana na mkurugenzi wa ufundi Oscar Milambo, atakao pia kocha wa timu ya taifa Etienne Ndayiragije, lakini pia viongozi mbalimbali, CEO Azam FC, CEO wa klabu ya Simba, msemaji wa Simba, msemaji wa Yanga, msemaji wa Azam, watu wengi, wadau mbalimbali wa michezo wamekusanyika kwa ajili ya hiyo tukio la kesho. Kwa hiyo naamini mbali na elimu ambayo tutakaipata, lakini pia ni nafasi sasa ya Watanzania kuona waandishi wa habari.